Tenda mema Bwana, hata ukaleta wageni, hasa kiongozi wetu mkuu wa hapa Kenya. Jehova, tunamweka mkononi mwako.
I am committed, I am determined, I am focused on transforming Kenya. And no amount of intimidation or name calling is going to change my course, because I have an assignment to transform Kenya. Tunaelewana jameni? Na niko na muda ya kutosha ya kunyorosha hii maneno. I have enough time mpaka ikae mzuri. Mnasikia watu wananipigia makelele, lakini mimi sijali makelele. Mimi I am focused. Mimi I am focused. Kwa sababu Mungu ndiye amenipatia nafasi ya kuongoza Kenya. Si ndio? Na amenipatia assignment ya kutransform this nation. Na hiyo assignment I will see it through. Mnanielewa? So wale wa kunipigia makelele, sawa sawa tu mnipigie makelele, tafadhali muelewe I have an assignment for this nation and I must. Hiyo assignment lazima nifanye. Ama namna gani jameni? Tumengojea miaka nyingi bwana. Story ni imekuwa mingi. Hii affordable housing imekuweko for 30 years, haijafanyika. Universal health coverage for 30 years haijafanyika. Ni kweli ama si kweli? This is the time to do it. And I am the person to do it. Singojei mwingine. Huyo mwingine atakuja kushikilia huko asonge naye, lakini mimi ndio nitakaza kamba hapa mpaka ifanyike. Sijui kama tunaelewana my friends. So tuendelee namna hiyo, tufanye kazi na mimi nawashukuru viongozi wengi ambao wamekubali tushirikiane. Mheshimiwa Raila Odinga amekubali ya kwamba tuweke taifa letu la Kenya mbele. Viongozi wengine wengi hawa wakiwemo wabunge hawa wa ndugu zangu, mbali na mipaka ya chama tumekubaliana we must transform this nation together. Ama namna gani jameni? So we must work together. Biblia inatufundisha katika Zaburi 133 kwamba it is good, it is pleasant for brethren to live together in unity. So unity is God's purpose. Ni mapenzi ya Mungu sisi wote tuishi kwa amani na tuishi kwa umoja. Kwa hivyo mimi kama kiongozi wa taifa hii, kwa mapenzi ya Mungu, jukumu langu ni kuunganisha wananchi wote wa Kenya, kwa sababu hivyo ndivyo mapenzi ya Mungu inavyosema. Wananchi kutoka jamii zote, kutoka mirengo yote, tuungane kwa sababu ndio mapenzi ya Mungu, na sio tuungane bure. Neno la Mungu linasema pahali kuna umoja, Mungu anaamurisha baraka. We are uniting as a nation so that we can attract God's blessing over our nation. Na ndio sababu mnaona tumetembea mapana na marefu, na sio sana ati mipango yetu. Leo tuko na serikali ya broad based ambayo inaleta Wakenya wote pamoja, kwa sababu hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Tuwe katika mahali pamoja, tuweze kupanga mambo ya taifa letu tukiwa na umoja na tukishirikiana kwa pamoja. Ndio kwa sababu pia kunasemekana umoja ni nguvu. When we unite, we are stronger. We are stronger together. Na kwa hivyo mimi nafurahi sana kuwa hapa. Nashukuru nyinyi viongozi wa Nairobi kwa umoja wenu. Nashukuru Wakenya wengi ambao wanaamini katika umoja wa taifa letu la Kenya. Na mimi ninasema kama kiongozi wa taifa la Kenya kwamba nitahakikisha ya kwamba jamii zote za Kenya zitajumuishwa katika uongozi na maendeleo ya taifa letu la Kenya. That is My commitment to the people of Kenya is that no community will be left behind. All of us, as the people of Kenya, from all communities, from all shades of opinion, from all religions, that it is my responsibility to unite the people of Kenya because that is God's will for our nation.
I think ya mwisho kabisa ni kuencourage rais wetu. Nimeona watu wakipiga kelele, wale watu wa COTU wakisema ati affordable housing hawafai kujenga soko, hawafai kujenga shule, hawafai kujenga nini. Tulikaa kama Council of Governors na Your Excellency. Ukienda Mukuru, zile nyumba zinajengwa in the tens of thousands. Si ni kweli? Kule Kibra kuna housing. Lang'ata kuna housing. Affordable housing sio nyumba peke yake. It is a community. Hawa watu lazima wawe na njia ya kuishi. Ukileta watu 10,000 mahali moja, si soko inatakikana? Si ndio hiyo? Si shule ya ECD inatakikana? Si hospitali inatakikana? Si fire station inatakikana? Sasa hii kelele wanapiga wanasema tujenge tu nyumba. Remember, affordable does not mean cheap. We're not creating vertical slums. We're creating a place where mtu pali yuko, asubuhi ukiamka, mtoto wako anaweza enda shule ama aende kwa daycare, unaweza nunua kitu kwa soko, kukiwa na emergency kuna gari ya moto hapo, si ni kweli? Mtu akiwa mgonjwa kuna level 4. In fact, I want to thank Your Excellency because in Mukuru unatujengea level 4 hospital ambao unatupatia kama county government. Ile siku tulikuwa Mukuru, I think I've never seen a more beautiful day. Yaani mama mwenye hajaifikiria kuwa na choo kwa nyumba yake. Choo. Some of you take things for granted. You have 4 toilets in your house or 5. Wengi wengi Nairobi, choo ni ile mna share kule ya mtaani ya kulipa. Si ni kweli? Imagine the indignity in it. How would you fight such a program? Na wewe kwako uko na sijui choo 10, uko na jikoni 3, uko na hata jikoni ya nje, sijui gazebo, nini. We really want, thank you for standing with those that God talks about in the word of God when he says that when I was hungry, you fed me. When I had no shelter, you housed me. When I was sick, you gave me medicine. Thank you for taking care of them. And for those who are fighting that program, shame on you. Shame, shame, shame on you. Nilisikia juzi ule jamaa alikuwa ule wa ukabila akisema, akiuliza rais ati nani alikwambia tunataka manyumba? Hatumjengee yeye. Yeye si akae na yake amejenga, alisema sijui 150 million kule, sijui kuna nyingine Karen. Wananchi wa kawaida anahitaji hiyo nyumba, si wewe unajengewa. So mind your business. Don't step in the way when the normal Kenyan is being helped. Unajua kuna mtu, I was telling the president, Bishop, unajua prayer request ile unapata? Prayer requests. Kuna mtu hata hajawahi imagine anaweza omba Mungu ampatie nyumba. Anaombanga tu chakula na watoto wawe na afya mzuri. Hajaiomba ati Mungu nipatie nyumba iko na 2 bedrooms. Ati niko na choo ndani ya nyumba yangu. Ati kuna maji. Sasa kule Mukuru watu wametoka kwa slum wanaishi hot water ndani ya nyumba. Gas imetoka na pipe, hata mimi kwangu sina hiyo. Piped gas. Rais amenunulia wote furniture kwa nyumba zao. Unapata kitanda, viti, kabati, mattresses. Nyumba iko na wifi ya shilingi 10 peke yake kila siku. Alafu unaipinga. Ushindwe. Shame on you. Si ni kweli? Shame on you. Hizi nyumba zenye watu wanaishi za county sio zangu na sio zenu. Ni za Wakenya. Mtu hawezi kaa kwa nyumba miaka 15 hajalipa hata shilingi moja. 15 years ama 10 years hujalipa hata shilingi moja. Lakini mnataka services. Mnataka hiyo pending bill ilipwe. Mnataka takataka ichukuliwe. Mnataka barabara zitengenezwe. Mnataka madawa hospitalini. We must all play our part. We must all play our part. You know, it is not, you can be populist saying tuache watu wakae tu. Then with the other hand, these MCAs have ward development fund. Every ward has a project that needs to be paid. So Mbati ukitaka wasilipe, wacha nisikufanyie wa WDF, nifanyie wale wengine kwa ambapo wanalipa. So ni kwenu Jericho, it's the same thing. They belong to the millions of Kenyans. They belong to Nairobians. We want services. Juzi niliambia rais example. I was with the mayor of Paris.
Budget ya Paris County, we're pushing. Last year we had the record highest revenue, 12.8 billion. Haijaonekana Kenya hii from any county or from Nairobi. By now, we have already surpassed that record ya last year of 12.8. We're now already at 13 billion and the financial year is not over. Even as we do our part, everybody must do their part. Na hatujaongeza ushuru yoyote. The rent is so low. Tell me where in Kenya you'll get half an acre property, Woodley. Half an acre, 3 bedroom, rent ya 17,000. Alafu hujalipa miaka 10. Huku mtaani pale tunaishi, ukose kulipa mwezi moja, mlango inatolewa, kifuli inawekwa, pale pengine hata roof inatolewa. Si ni kweli? So all of those who stay in county government houses know they are not mine and they are not yours. They belong to all the people of Nairobi. We have given you payment terms, ulipe pole pole, ni sawa. Si ndio hiyo? What we're going to do over here, Your Excellency, is urban renewal. We are redeveloping 9 estates in Nairobi. We're redeveloping those 9 estates, tukianzia Woodley ambayo tumeanza, Kariobangi, tukija Ziwani, tukienda Bahati, tukienda across the country, Jericho pia tunafanya, Lumumba tunafanya. We must do it. Because if those who were there before, if you look at Ofafa Jericho and Lumumba, from 1943, estate ikianzwa, kama hawakufikiria Kenya, Nairobi ya mbele, hizo nyumba hazingepatikana. Si ni kweli? Today in Woodley, where there were 43 houses, I'm building 1,975. Because the population is growing. Where there were 43. Lakini mkitaka kukwamilia hiyo 43, wale 1975 watapata wapi? So the same way you feel you have a right to a house, also think of other Nairobians. By 2050, population of Nairobi will be 10.5 million. We must think about the future. Ndio tupange mji wetu. Na Your Excellency, we are up to the task. Naona viongozi wengi wanaongelesha wananchi na kiburi. Wanaongelesha wananchi ni kama wanasomea. Wanaongelesha wananchi ni kama wanabishana na wananchi. I want to encourage all the leaders here. My MCAs, MPs, let us have that spirit of true humility. Even as you lead, lead knowing that it is God. Romans 13:2 says, and I'm glad the youth leader said, Romans 13 says that there's no authority that comes that is not from God. Tuongoze watu na unyenyekevu ambao umetoka kwa Bwana. Juu hizi viti ambazo tumekalia hatukupata juu ya nguvu yetu, hatukupata juu ya akili yetu. It was not by power or by might, but it's by God's grace. And as a leader, you're a steward of God's people. They are not your people. It is God's people over whom you are a steward over. So sometimes, unajua unakuwa kiongozi inaingia kwa kichwa yako. It is not anyone's right to be a leader. It is God's decision for that time to achieve his purposes for the people he loves. God loves the people more than you do. So isiwahi fika mahali hiyo kiburi siku hizi tunaona watu wanaongea nayo na matusi, haistahili kwa hivyo. We have one country that we want to keep together. We want to keep united. We want to keep a country that God loves, that our children tomorrow will still have Kenya. Ile mbio unasikia watu wengine wanaongea ni kama Kenya inaisha next week. We found this country and we will leave this country. But we want to leave a better place for our children and for other generations.
I want to thank you, Your Excellency, for being the chosen one. It is true, leaders are chosen, and leaders are chosen by God. And we should honor that, not just as leaders, but also the church, also the youth, also the people of Kenya. We have to know that leadership is not taken. And I think the Right Reverend Samuel put it so correctly and gave us scripture. Because where do we get our teaching from? The Bible. He quoted so many scriptures to tell us, and he even gave us a story. So for me, I want us to know that the chosen one to lead this country is William Samoei Ruto. And when man tries to take something with one hand, God gives with two. And that's why we're in the broad-based government. As I saw all the MCAs here, and I know that Nairobi is the county that everybody looks at in the future as wanting to take control, I want them to know that Nairobi is in God's hands, and Nairobi will remain with William Samoei Ruto and his leadership. Your Excellency, I agree with Jalas.
Us as women reps, we get some women economic empowerment, but it's too little. We can only give 2 groups an award a year. And 2 groups, when we're giving car wash, we've got hundreds of groups. I think we need to have that discussion on how we can empower our youth, our women, and also our wazees. I want to say thank you to the church, thank you to the congregation, and thank you to Winnie who came here and spoke, the engineer, the youth, and the daughter of Catherine. You spoke so well. I'm so proud of you. The young generation, we are here for you, but we have to work together. We have to be patient, and we have to trust and wait on God. Thank you, and God bless you.
Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kama Nairobi kwa hii kazi mtaani yenye uliannounce ukiwa Homa Bay. Vijana watakuwa kazi na pia Climate Works pia wengine wako kazi huko, lakini kuna economic empowerment ambayo imekuwa ikizunguka nchi mzima. Sisi hapa Nairobi inakaa economic empowerment bado haijatufikia, na sisi na ma MCA tuna mpango na tunataka kukuambia hapa saa hii ili pia ma MCA warudi mtaani waanze kuactivate. Sisi tukiungana na wabunge hapa, unaweza tuambia tuandikishe women group 20, youth groups 20 na wazee pia group zao 20. Unajua most of the time when we empower our youth and our women huwa tunasahau wazee. So tukuwe na 60 registered groups from every constituency, na tukae na ma MCA wetu tujue ni groups gani wanakuja. On that one tutakuwa 60 times 17 ni around 1040 groups. 1040 groups hiyo siku tu kila ward walete 20 members from every group. Hiyo siku tutakuwa na watu 20,000. Alafu tuende pale Lang'ata kwangu pale Ulinzi Grounds na ulete mali, wachana na ile ya 40 million ya juzi ya Sudi. Kuna hii ya 3 billion unataka kutufanyia kama watu wa Nairobi, bado wajalia, bado hawajaanza kulia. So hiyo ndio mpango tunataka tupange, na najua by next week utanipigia, tutakuja na ma MCA na wabunge tukae chini, kwa sababu wataenda waandikishe hii group inataka nini, hii group ingine, au wanataka car wash, au wengine wanataka posho mill, au wengine wanataka matanks, na tukuje tuziweke kwa kiwanja Nyayo Stadium wakiwa watu 20,000 na MCA wao na wabunge wao, na wewe ukuje kama chief guest, na sasa vijana wapate mali vile inafaa, turudi kwa ground. Hatuna mambo mengine, na hii najua ni next week tutakuja na wao. Asante sana, Bwana asifiwe sana.
And we are here because one thing uliniambia, we are Christians first. Sisi ni Wakristo kwanza. Na kwa hii Biblia imetuamrisha how we are going to pray and worship. And we must pray for all people, for kings, and for those in leadership, si ndio? So that's what the Bible tells us in Timothy, so that we can live peaceful and quiet lives. If we are not able, last year, Your Excellency, time kama hii mambo ilikuwa moto sana. But kwa sasa, because of prayers, our country is stable, hatupigani, and we are able to move our country forward. That is why we are here. Na mimi nashukuru sana Bishop kwa hiyo your sermon. Umetuambia, we are greater than hata huyo mwingine, lakini uliniambia angalia mwenzako mwambie you are greater than them. Nimekaa karibu na rais. Sasa nikaona sasa hii nayo si ni handball nashikishwa na Bishop. Sasa hiyo Bishop mimi sikufanya hivyo. Niliangalia Passaris nikamwambia Passaris.
Ngaza hapa wako MCA 44. Tayari hao wametosha kufanya kikao cha bunge kwa sababu quorum yetu ya bunge ni 44. So the Excellency Governor anaweza fanya bunge hapa na tuendelee na mambo mengine. Na hiyo ni kuonyesha upendo ambayo tuko nyuma ya governor na nyuma yako, Your Excellency. Ndasema tu neno moja.
Mambo ya Daktari President wetu Ruto si mambo ya broad based, ni 10 bila break. So wewe unafikiria Aladwa akiwa MP ati utakuja tu kunishinda namna hiyo? Kama yangu ndio MP na yake je? Hatutamshinda tu, amke umshinde. Wacheni bwana hiyo maneno, tusibahatishe maneno. Watu waache kutukana rais. Rais aheshimiwe. Kama unataka kuwa rais, Heshimu rais ule yuko. Na sisi tumesema hapa Nairobi tutasimama na our president. Yeye amesimama na baba AU, mliona ama mkuona? Na wakasign mambo yao kule KICC. Rais, mambo ya Nairobi sasa tumemaliza, acha watu wapige mdomo na hiyo kabila yao. Na rais, watu wakipiga incitement, mimi nakumbuka siku nyingine nimeshikwa mara mingi mambo ya incitement. Na sijui kwa nini hao wanapiga kelele hawashikwi. DCI na IG, huyu aliyekuwa deputy president, yes deputy president ni raia sasa. Akifanya incitement ashikwe. Hatutakubali Kenya iharibike. Hata sisi tulifanya incitement tukatubu. Sasa hivi siwezi fanya incitement, niko nyuma rais. Tuende wapi? Mbele. Baba ameshatuona, ameshaonesha signal. Wewe hujui kusoma signal ya baba, shauri yako. Utabaki. Tuko nyuma ya Daktari Samoei Ruto. Hapo ndio tuko. Na sisi kama ODM, rais uko na support yetu. Wacha wanabweka bweka kwa ma TV, kwa maredio, hakuna kura kwa TV na redio. Kura iko kwa wananchi. Na wewe rais lazima aheshimiwe. Kama umpendi usiongee mambo yake. Wewe ongea yako 2027, mkutane naye kwa debe 2027, tuone nani atapata nini ushindi. Sisi rais hatukukupigia kura 2018, 2022, hatukukupigia kura, ndio kweli. Lakini saa hii haya mambo yamebadilika. Wangapi wanamuunga rais mkono? Na zaidi ya wote tunakuombea Mungu akuweke vizuri, akulinde. Wewe ni rais wetu wa Kenya na lazima upewe heshima ya kipekee kwa sababu wewe ni symbol ya Kenya. Na sisi ni watu wa baba. Na sasa sisi ni watu wa Ruto. Tuko na watu wangapi? Wawili. Na hapo mtu anaitwa Gachagua, sijui anasema nini. Sasa shares zetu tushapewa sisi. Sisi tuko na shares zetu tayari. Hata za Nairobi tuko na shares zetu. Rais, songa mbele. Mimi sina mambo mob. Watu wa mtaani, governor, watu wasifukuzwe kwa manyumba vile Mbati amesema, tulipe madeni lakini watu wasitolewe kwa manyumba na force, watu watolewe kwa njia ya heshima, alafu tulipe madeni. Rais, asante kwa mashule zetu 58 million ulitupatia, affordable houses zetu, tunakushukuru.
Viongozi wanaongozwa na Mwenyezi Mungu, na ningetaka kumshukuru sana kwa sababu ni wasia ambao anasema ya kwamba Daktari William Ruto umechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Daktari William Ruto utazidi kuongozwa na Mwenyezi Mungu. Ya pili, kwa umakini nimesikia askofu akisema ya kwamba kuna maneno wanatoa kwa kinywa chao, maneno ambayo hata wewe kuyasikiza yanahuzunisha. Wao wakisema mambo ya one term, sisi tunasema affordable housing. Wao wakimuita Kasongo, sisi tunasema azidi kuweka stima. Wao wakimuita majina na wao walifanya quarter term, sisi tunamwambia aendelee na women economic empowerment. Sisi tunazidi kuomba kanisa, Wakristo wote tumshikilie rais wetu, naibu wa rais pia, na pia engineer Honorable Raila Amolo Odinga. Tukiwa nyuma ya wao viongozi, tutazidi kusongesha nchi yetu mbele. Hii ndio nchi yetu. Kile kinatuunganisha sisi wote ni kana kwamba sisi wote ni Wakenya. Tusikubali chochote, tusikubali yeyote, tusikubali wale wanapanda juu ya magari wanatupa maneno. Wewe ukitupa maneno kama hayo, wewe ni kiongozi, wewe ni mzazi, unatarajia mtoto wako atatupa gani kesho? Tunaonesha watoto wetu nini?
Leaders are ordained by God, and it is our responsibility to respect them. God has put them there for a purpose. So let us respect them. Gen Zs, millennials, we are not fighting. Kenya is all we have. It is our country. If we break it, we are all dead. So let us all build it and build it together without breaking. We are happy that you sat together and you are able to bring the broad-based government to us. And we are fully behind the better agenda, Mr. President. And the only thing that we ask for as the youths is an opportunity to offer what we have. We have the brains, we have the energy, and we are ready to work with you to support you. I'll see you.
Youth, mko tayari? They are all here, Mr. President, and because of time, I will just request you to give us a fireside chat with you. August 12th is coming up, and it is the International Youth Day. If we could have an opportunity with you to sit as our president, as our leader, and as our father to hear us. We have good ideas and we have solutions to our problems, and we ask you that you will help us and hold our hands so that we are able to be the leaders of tomorrow. The future is now, and we urge you, Mr. President. The handouts that we receive are very sweet and we enjoy them, but we want to be also fishers so that we can be able to be empowered and empower the generations that are coming, the Gen Zs and the millennials, so that they stand with you.